Na tusonge mbele mtazamaji, huzuni na majonzi vilitawala hafla mazishi ya kuiga ya James Kamau Ndung'u kwa kuzika mgomba wa ndizi katika kijiji cha Mboroti Ndeia kwenye kaunti ya Kiambu. Kamau aliyesafiri nje ya nchi kutafuta ajira anaripotiwa kupelekwa nchini Ukraine kushiriki vita kwa niaba ya Urusi ambako alifariki vitani mwaka uliopita, lakini familia yake haikufanikiwa kuzika mwili wake. Ian Zive ana taarifa hiyo kwa kina.
Wanafamilia wakiongozwa na mkewe Kamau na wazazi wake waliendesha hafla hiyo iliyoshuhudia hisia kali, ambapo mishumaa 33 iliwashwa na kuzimwa, kila mmoja ukiwakilisha mwaka mmoja wa maisha ya marehemu James Kamau.
Nĩacokire.
Familia ilipata thibitisho ya kifo cha Kamau wiki iliyopita, na kwa kuwa mwili wake haukupatikana, familia hiyo ilifanya mazishi hayo ya kuiga nyumbani kwao kwa kuzika mgomba wa ndizi.
During the course of his work, James traveled to several countries, including Tanzania and Qatar, while working in different areas. Later, he received employment in Russia. It was there that he passed away during the Russia-Ukraine war. He passed on at the age of 33 years. James leaves behind the wife and their one child. The Lord gave, the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord.
Babake Kamau, Ndung'u Kamau, ameitaka serikali kuchunguza mawakala wote wanaohusika na ajira za nje ya nchi na kuchukua hatua kali, akionya kuwa vijana wengi wanaendelea kuhatarisha maisha yao wakifuata ahadi za kazi nafuu ughaibuni.
I would like to urge the government to take the necessary measures, and also the international community, because we have so many people who are getting to those Middle East places thinking they are going for some more green pastures. They are going for the worst.
Mtoto anaona t-shirt anasema, "Daddy, it's painful." Mtoto anaita daddy, it's painful. What am I going to tell you? What am I going to tell your daughter?
Marehemu James Kamau Ndung'u ameacha familia changa ikiwemo mkewe Jane Wanjiku na binti yao mdogo, huku jamii ikiomboleza maisha yenye matumaini makubwa yaliyokatizwa ghafla mbali na nyumbani.
Tie nguvu.
Ian Zive, KTN.